Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuandika bwana ujumbe baada ya Faima no, Paula kuwa amefika Bongo na Rayvanny bwana kama mtu wake wa karibu, mchumba wake, mpenzi wake, mume wake mtarajiwa, akaenda kumpokea.
Yep. Sawa. Paula. Sawa. Mm.
Hakutaka shobo mtoto wa watu, kutaka mainterview sijui na nini nini.
Sawa. Mara simu imefika. Vipi masomo huko Takei pakoje yani? Kwa sababu ingekuwa angetutaarifu lazima tungekuwa pale. Angetutaarifu kwamba siku fulani nitafika nyumbani mpamisi, tungekusubiria. Kwa hiyo tungeangalia tu ratiba ya ndege kutoka Takei inafika saa ngapi, sisi tungekuwa hapo tunakusubiri mrembo, kwa na tungeanza kusema na wewe. Kwa hiyo vitu kama vile mambo yangekuwa ni burudani zaidi, tungejua mengi zaidi.
Hiyo ni kweli. Sasa Juma Lokole bwana akaweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha Rayvanny akiwa na Paula, alafu nakuja na kusema kwamba tuangalie kwanza jamani hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema mahaba ndindindi bwana wewe anko, karibu sana Bongo. Hii mahaba ndindindi hii ndo hapo sasa naanza kuamini hamna ndoa.
Kwa nini?
Hii hashtag ya mahaba ndindindi kila sehemu, Wasafi yote mahaba ndindindi, mahaba ndindindi.
Ni maba ndindindi. Wasafi wote. Kwa maana yake inaonekana ni ndio show ya Zuchu.
Maana ndo ile show ya Zuchu,
Kwa maana yake hakuna chochote kinachoendelea.
hamna ndoa.
Singua tu sisi hapa tuvuruga akili nini? Tuvuruga akili, bora tumkaribishe na Paula wetu. Karibu Paula bana. Kwenye nchi hii huenda Fahyvanny akaanza kuandika vijembe mdogo mdogo na yeye vya Insta, unajua ukianza kuona kama video kama hizi zinasambaa, anza kujisikia boyo, Paula sasa naishi maisha yangu. Hapo ningekuwa ndo mimi nimemshika Rayvanny, asivyo mimi ndo ningekuwa nafanya hiki na hiki. Yaani unajua sasa ningekuwa natoka hata sehemu au nimefuata mzigo hata K, Rayvanny anakuja kunipokea.
Labda mimi hivi ndo nilikuwa natoka masomoni. Bwana, nimetoka kuletea wanatugeza story na ili Mange Kimambi anasema Fahyma ni muongo.
Ni mwongo.
Yani ndo sababu ya kuachwa na Rayvanny kwamba kumbe Fahyma kwao si ni Tanga.
Sawa?
Sasa kule Tanga kule kwao kidogo hali ya uchumi iko chini.
Haya, kwenye familia.
Kwenye familia, yani familia yake ni maskini.
Okay. Hawana pesa.
Hawana pesa. Sasa alifeli form 4.
Okay.
Alipofeli form 4 akaja Dar es Salaam. Alipokuja Dar es Salaam akafikia kwa mjomba wake. Mjomba wake yule ni Doni.
Sawa.
Unaona bwana, anaishi kwenye magorofa nini nini.
Ndio kwake na pesa.
Kwake ana pesa. Sasa Fahyma akaanza kusoma English course. Sasa kusoma English course kule alipokuwa anaenda kule, akawa anaenda club na nini, ndo mwanzo sasa kuwa video vixen.
Okay.
Mwisho siku akaonana na Rayvanny.
Sawa. Okay.
Unaona bwana. Sasa unaambiwa alipoonana na Rayvanny akamwambia mimi babangu ni yule ambaye ni mjomba wake sasa.
Sawa. Yule uncle. Okay.
Mke wake yule ndo mamangu mzazi.
Mzazi.
Kwa hiyo Rayvanny akapeleka pale mpaka mahali.
Kumbe tu hadi mali.
Yeye anadhania kwamba ni baba mkwe. Na hapa ndo alafu walimagema sana kwamba Rayvanny yani alifanya chapu kwa sababu nipata mtoto wa kishua.
Sawa. Wakishua.
Anasema Rayvanny akaja kuelewa ukweli wameshapata na mtoto. Ndio maana kipindi wanaachana Rayvanny akasema hivi, maisha ambayo unayataka, maisha ambayo unayang'ang'ania hayatakusaidia kitu.
Kwa maana yake anaishi maisha ya kufeki.
Kwamba maisha ya kufeki hayo hayatakusaidia.
Anataka maisha kraski, maisha aise. Mbona ni hatari? Kwa maana yake uncle naye akapiga mpunga bila kumwambia dadake.
Labda yeye
Fahyma akamwambia mimi nimeshamwambia.
wewe ni anko wangu, haina shida hata kama ukipokea mahali. Kule Rayvanny hataki kwenda, labda kule mbali.
Mbali. Kwa hiyo tumalize tu hapa pa mchezo.
Anasema mama yake sijui alipokuja, kuna picha hapo aliposti wakiwa na mama yake na nini.
Okay.
Anasema yule mama yake yeye anauzaga vyombo, anatoa Dar es Salaam kupeleka kule Tanga kule kijijini kwao huko.
Sawa.
Sasa anasema alipofika akampeleka kwenye ma makeup, akamnunulia wigi, akampeleka photoshoot, ndo akapiga picha.
Sawa. Kwa maana yake ndo jamani, mbona ni hatari sana jamani. Ya nini yote haya?
Akasema eti rafiki zake ambao wamesoma naye wakiwa hata wanamDM anawapiga block.
Kwa maana yake inaonekana hataki ajulikane kwamba ni low key. Kwa ndo wale ambao wameenda wakienda mjini wanasahau kijijini walikotoka, ndugu zao wale wa kawaida, kwa sababu Unakuta sisi tuna ndugu ambao yani kiasi kwamba kitokea mwanangu afu ni wewe labda una jina fulani afu kitokea mwanangu ni ndugu yako huyo, mwana yuko lafu hivi, unakataa jirani huyu, kumbe ndugu yako kabisa, ndugu yako jirani yetu. Sasa afu mimi sipendagi yani mimi ananifuatafuata yani mshikaji, afu
Sasa Faima anakuwa anapiga bro.
aisee, mbona sasa akili za kijinga sana, nimemdharau sana aisee. Kwa maana sasa unataka maarufu ili weje? Kwa maana yake unajua uongo pia ni mbaya sana kwenye mahusiano, kitu kibaya sana. Mwisho wa siku mwanaume akija kujua ukweli ndio anatokea sayo.
Mwapa tugeza hiyo.
Umeshasogezea? Aisee. Hiyo ni mbaya sana aisee. Pole sana kwa Faima. Inaonekana inabidi ujifunze pia sasa. Jikubali, yani kama una struggle basi pambana kutengeneza njia kwamba sisi kwetu tupo hivi. Sasa ukitakuta labda Lisa akimwambia Rayvanny unajua sisi kwetu ndo wale ambao tunakula yani tuna yeah, sema kwamba huyu acha nimpende.
Alafu nitakataa. Kumbe hamna. Wenda ndo angempenda zaidi.
Ile unambadilisha na ile kuwa mkweli kwamba sisi unajua maisha yetu yako hivi na hivi. Kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa na pesa. Kuna watu wamezaliwa wakazikuta pesa, kuna wengine ambao tumezaliwa pesa hakuna. Yaani ni kupambana, yani tuna struggle sisi kuweza kutengeneza misingi. Sasa wewe sio poa hapo ulizingua sana.
Nimeamua kugusia hivyo kwa sababu tumegusia kwamba hivi Faima labda anawaza Paula anaishi maisha
Anaishi maisha yangu, angekuwa hapo ningekuwa ni mimi. Kumbe yule achezewe mwenyewe, amekapata kanamke ambako huenda kakweli maisha yake anasema mimi ni hivi, alafu matumizi yake ya pesa sio yale, akataki pesa mingi.
kakweli labda.
Juma alikuwa anasema kwamba Paula hata Rayvanny akimpa 20,000 anashukuru, anamwambia asante. Mimi nikasema kwa sababu labda kana mambo mengi pia 20,000 anasema ya hela nyingi sana hiyo. Lakini akiwa na mambo mengi kaanza kufikia na mimi nataka ninunue kiwanja, gari, si nini, watakubali milioni 10 ngapi hazitoshi.
Kwa sasa kwamba wewe Juma acha kuturusha roho jamani, nawapenda sana wa watu, naomba wasiachane. My lovely couple, hii couple naipenda sana na nitazidi kuipenda. Hayo ndo mapenzi ya kweli kwa Paula, sio yule mwingine mpenda hela. Paula anampenda kweli, kwamba Paula anampenda kweli Rayvanny, na Faima alikuwa anampendea Rayvanny pesa.
Watu wanajua mambo, wajuzi wa mambo. Sawa?
Huyu mwingine sasa kwamba naiangalia we hii video karibia nusu saa sasa hivi. Jamani, raha nasikia mie.
Mashabiki wa Paula ambao wanampenda Paula kindakindaki.
Kwa sasa kwamba hapo kafunzwa mkore, mnatudanganya. Yeye alichofunzwa ni kujua kuvaa pedi, ila kwenye kufundwa hapana. Usicheze na kufundwa brother.
Alichofunza ni kuvaa pedi.
Kwamba hapo kafundwa mkore, mnatudanganya. Yeye alichofunzwa ni kujua kuvaa pedi, ila kwenye kufundwa no. Usicheze na kufundwa brother. Yaani kwamba
Paula hajafundwa.
Paula kafundwa. Kuna watu walikuwa wanasema eti hajafundwa, yeye alichofundishwa ni kuvaa pedi. Sasa hapo alipoona hiyo video inavyoonekana anavyompetpet, maana yake kafundwa.
Anavyo mpetipeti mwanaume. Kajua jinsi ya kukaa na mume wako, ukiwa na mume wako mfanyeje.
Hatari sana.